Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona.
Kwa hiyo sema tungula ndo bei gani?
Moja shilingi 100.
Shilingi 100.
Aka washangaa hilo.
Si ukifanya angalau 300 200.
Wewe sawa, nataka nicheke sana. Na hizo mbolea mwaziona ni rahisi siku hizi eh?
Ah, lakini si hivi. Haya, na karoti bei gani?
Hiyo 200.
200. Ah ah. Mimi basi niuzie shilingi 100.
Haya, chukua pata wewe nkose. Ah.
Hapo sawa. Na kitunguu?
100 100 pia hapo.
Hey, basi hichi meniuzia 50.
E mama, kwa kulalamika huyo eh? Chukua kikubwa hicho, kidogo kiache, atakuja pata mwezi wa shela lalamika.
Lakini naona kidogo sana.
Chukua kikubwa.
Haya. Pata hiyo pesa hiyo.
300, 400, 500. Sasa chenji hapa saizi sina, maana ndo kwanza nafungua. Kwa hiyo utachagua mawili, aidha upite baadaye uchukue chenji hiyo au uchukue pesa baadaye unipitishie pesa yangu.
Nipe mimi nitaka kwenda tumia, nitakuletea hiyo pesa hiyo.
Haya, karibu.
Nizidi.
Napenda nungunika na nyinyi mwajua pia maisha yanavyokwenda. Lakini hey, mimi 100 ni hali jamaa. 100.
Dongo, samahani nakuomba mara moja.
Naam. Haya. Naam.
Samahani. Unajua mimi kila siku nakuja gengeni kwako hapo, nanunua bidhaa, narudi. Lakini kuna kitu hasa nataka nikwambie.
Wewe sema tu kama ukiona nyanya naeka kidogo na mimi niongeze. Najua mpenzi wa matarabu pia. Kwa hiyo kama niongeze kuleta basi sema tu chochote, mimi nasikiliza sana mashauri ya wateja wangu.
Haya maji tayari nishavulia nguo, kwa hiyo sina budi kuyaoga. Mimi najua kuwa wewe una mke,
Sana.
lakini nyie wanaume mumepewa nafasi ya kuwa wake wanne. Sasa na mimi mwenzio toka nimekaa ujane huu ni mwaka wa 3. Nilikuwa nakuomba kama unategemea kuongeza mke au unataka, basi uje ufanye nusra kwangu.
Wajua hili jambo lilokuja nalo si baya. Lakini sasa kiupande wangu mie naona kipengele kigumu sana. Kama ulivyotangulia kusema kwamba wajua kuwa mimi nina mke tena wa halali, na saa hizi hali aliyo nao ni mjamzito, karibuni atajifungua. Kuja akasikia tu zile penyenye kwamba mie ndaongeza mke, mara twamkosa. Kwa hiyo naona kwangu mie itakuwa mtihani kidogo.
Hilo sio tatizo, kwa sababu hichi kitu tutafanya siri kati yangu mimi na wewe. Hatutuambia watu wengi. Yaani kikubwa hapo tutatafuta tu shehe, wali wangu na mashahidi pale wawepo kidogo, shughuli imeisha. Hatujua kabisa.
Siri? Sasa mimi naweza nikakubali kwa sababu kumuona mwizi kankana jambo rohoni mpaka akaamua kulisema, huwa akamfikiria mbali sana. Na kwa vile hilo ni jambo jema kabisa la kustiriana, naweza nikakubali, lakini kwa masharti.
Masharti gani?
Kwanza kabisa, kama nitafanikiwa kukuoa, ukubali kwamba sitakuja zamu ya usiku, maana ndo kama unavyojua mke wangu kujajua kwamba ninaoa, atapata matatizo sana. Halafu jengine, atakapojifungua mke wangu miezi 6 ya mwanzo sitakuja kabisa kwako. Ehe, lazima nishinde kule.
Hilo sio tatizo. Mimi nimekubali.
Kunkubali eh? Sawa, lakini si kirahisi kihivyo.
Nipa muda na mie nifikirie tena.
Muhimu tu nusra ipite basi.
Nitajitahidi.
Basi haya, asante.
Haya, karibu.
Haya.
Bana, nina jambo moja kubwa sana linitokea hapa. Wajua kuna mteja wangu mmoja hapa kankuja kunieleza kitu, mimi mwenyewe kinishtua, lakini hakikunishtua kwamba kimfanana na ajali wala nini. Si jambo baya, ni jambo jema, lakini sasa nahitaji ufafanuzi kidogo na mashauri. Wajua na mteja wangu mara sana huwa yuwaja hapa na yeye ndiye anayenisapoti kwa siku, aweza akaja mtaa mara tatu, lakini vile kumbe ana maana. Jana bwana kankuja hapa kanieleza neno linifanya kidogo nitafute mashauri. Yule alichonambia kwamba kama mtafikiria mie kuongeza mke mwingine, basi nikafanyie nusura kwake. Yeye yuna vitu vye kila kitu, lakini pia ninamweleza suala la mke wangu, kanambia kwa hilo tutafanya siri. Unaelewa eh? Sasa basi mimi nikamwambia si rahisi kukubali, lazima mpate muda nifikiri, lakini kufikiri kwangu ni kutafuta mashauri, na wewe ndiye mtu wangu wa karibu. Kama hili litasimama, nataka kule nikenda nende na wewe. Unaelewana? Kwa hivyo nimemwambia nipe muda nijifikirie. Sasa hapa yeye alichosubiri ni majibu tu. Kwa hiyo wewe walionaje hili?
Jamaa yangu, kwanza mimi nikupe hongera. Tena nikupe hongera hasa kwa sababu hili jambo ambalo amekuja nalo si jambo baya. Ni jambo nzuri kabisa hili. Na kama unavyojua sisi wanaume tumpangiwa sheria wangapi? Hawa wanne. Na kama unavyojua hali ya shemeji sasa hivi jinsi ilivyo. Sasa hili jambo kama la neema hili, kubali. Kubali kuongeza si vibaya, tukustiriana huko.
Ni kweli, na kwa muonekano niliomwona nao yule mwanamke hana matatizo hata kidogo, kwa sababu mtu akifikiria kitu ndani ya nafsi halafu akaenda eleza, basi ujue huyo kanaona mbali. Na kwa miaka mitatu aliokaa kweli asumbuka, lazima nusura ipite. Kwa hiyo najua kwamba hili alilokuja nalo si neno baya, ni jambo jema, maana hakuja nitaka kimatamanio tu kama wengine. Naweza kuona na nyanya zile tatu, mtu mwingine atakuja atazifyekura zile, kisha akataka shongomeleza bilisi.
Watokea kuchune.
Lakini yes, kwenye suala la kushongomeleza bilisi hayupo, kankuja moja kwa moja ataka twende kwenye sheria na jambo la kihalali. Mimi ndo hapo nikapata moyo kidogo, kama wacha nijifikirie, la kama sivyo ningemwambia hata. Ila kwa alivyokuja na alivyokuja ndivyo ninavyompokea.
Ah, mimi ushauri wangu ni huo. Na mie nakushauri hivyo kwa sababu hili ni jambo jema. Lakini utaangalia nafasi hiyo.
Nafsi yangu sasema nao zamani. Nilichotaka kwako ni mashauri, na kwa vile maneno yako yanakwenda kwenye mstari, basi wacha nimpigie simu ili nimwambie twaja.
Haya, limalize hilo.
Ja nimpigie simu hapa. Yaita. Halo. Assalamu alaikum. Mzuri, waendeleaje? Alhamdulillah, alhamdulillah, ya Allah hatubariki kwa wote. Lile jambo ulionieleza nishalifikiria kwa makini sana. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba ninalipokea na nishakubali kufunga ndoa nawe. Sasa basi, kesho panapo majaliwa nitakuja na mwenzangu hapo, tutatafuta shekhe na wewe andaa huyo wali huo, tulipitishe haraka haraka, kwa vile tulisema ni sheria ama si. Basi haya, inshallah kila la kheri, maandalizi mema. Haya, hana mashaka ule ninavyomuona mimi,
Ah, hata mimi naona hivyo hivyo.
hana nzuri.
Haya.
Vipi sasa vile vitunguu ndachukua tena kule sokoni?
Lazima niongeze kwa sababu kila kitu chahitaji bidii. Subiri kwanza nipe.
Mume wangu, najua kuwa unatoka. Na mie kuhusu zamu yangu vipi?
Zamu kivipi?
Zamu kivipi? Mimi si mkeo. Kawaida ya mwanamke ushamuoa na una wake wawili unatakiwa upange zamu.
Mke wangu lakini kumbuka kabla ya kuoana tulikubaliana nafasi kwamba mie nataka kuoa lakini sitakuja zamu usiku kwa sababu mke wangu ni mjamzito, hali alionayo. Akisikia tu kwamba ninaoa mara moja tu ampoteza.
Sawa, lakini sheria na huruma. Uwe na ubinadamu hata kidogo, kwa sababu mimi ni mke, tena mke halali. Sasa kama kule unaenda siku mbili na kwangu unatakiwa ukae siku mbili. Umenielewa? Lieke akilini kwako. Yaani nataka hichi kitu ukifikirie kabisa kwamba nataka zamu zangu na mimi. Mimi sio mwanamke tu kama umeniokota huko ukaja ukaniweka ndani. Umenioa kisheria. Nataka zamu.
Baadaye.
Ehe, wewe nenda, lakini nataka zamu.
Baadaye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, vipi hali?
Mzee hando nini bwana we mpaka sasa hivi hujatufungulia genge?
Leo jua ninachelewa kidogo kwa sababu nilikuwa na kazi pevu.
Kazi gani? Au siku hizi una pesa?
Nakwambia nilikuwa ninashikwa kazi ndio maana nikachelewa hata kufungua hiyo biashara yenyewe.
Wapoteza wateja tutakuja na genge jingine sie.
Kama sijafanya hivyo nishawazoea wateja wangu. Ka? Kuna dharura siku nyingine.
Haya, sawa, lakini naona wang'ara au kushawa.
Kwani mimi sina mke au kanambia mshawa?
Unaye lakini labda kushaongeza, maana naona kumpendeza hivyo wang'ara.
Mjuaje?
Sina kuona. Wang'ara yule nilokuzoea si sawa.
Kweli ninaoa lakini mtihani. Hapo nilipokwenda oa
Ha, mitihani gani hiyo?
shangwe nakwambia kila kukicha mvurugo tu. Muda wa ule wa kufungua biashara sina vizuri.
Bwana we, umeambiwa wapo hujaambiwa yupo. Wanawake tutele akili kichwani mwako.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi kumshindaje?
Namshukuru Mungu.
Salama ti.
Salama.
Basi haya vizuri. Mimi ni ndani kidogo napumzika.
Haya sawa. Nakuja eh?
Haya. Mke wangu. Mke wangu.
Na mume wangu.
Hebu njoo. Mbona hapa na kufuli hapa?
Pana kufuli.
Ha, kwa sababu gani? Na sijaona hapo.
Leo nimeamua nikukomelee kwa sababu kila ninapokuambia upange zamu bwana mkubwa wewe umekuwa mkaidi. Hii ndio dawa yako.
Lakini haya mambo si ya kuyajadili tena wakati tulikubaliana awali. Sawa, hebu angalia tokea saa 3:30 meni humu ndani mpaka sasa hivi saa 5:30. Wewe wafikiri hata sijafungua genge leo, biashara hivyo itakwenda.
Leo kwenye genge utapumzika.
Zamu vipi? Eh? Na mke wangu ushakwambia hali yake si nzuri ile pale. Na hata habari hasa kuwa na mke mwingine hajui. Mje mwambie leo itakuwa vipi we?
Jambo gumu gani? Kwani hicho kinachokufanya wewe ufiche fiche hasa kitu gani? Mwambie tu kweli nimeongeza mke.
Hilo ni swali gumu hilo. Na tushakubaliana kabla.
Tena tatizo hasa, maana ile tatizo unalitaka wewe. Ingelikuwa hutaki asingekufika. Naenda zangu ndani.
Kwa sababu
Shida umeitaka wewe. Hii shida yote umeitaka wewe humu ndani.
mtu atakwambia kwa shida na raha, lakini likishatokea jambo kanifungulia mlango nende yangu.
Nimesema mlango sifungui. Sifungui mlango.
Sikiliza, mie toka saa 3:30 asubuhi ni humu mpaka sasa hivi ni saa 6:30 usiku. Wewe wafikiri tangu kenda uko saa hizi mke mwizi wenda nipokeaje mie?
Achilia mbali saa 3, ungekuja saa 12 pia usingetoka. Umenielewa? Huyo mke wako huko na leo alale peke yake kama ninavyolalamie. Na kama huwezi hivyo, bora uniandike talaka yangu niendelee kubaki mjane vile vile.
Lakini hayo si tulikubaliana.
Hakuna.
Hivyo unifanyia hapo sivyo.
Lazima niseme haiwezekani mimi mke umenioa alafu unakuja mchana humu unanyatia nyatia kama unakuja kunibaka.
Kwa mfano kama leo si ni moto asubuhi humu jamani.
Ndio.
Mzee una hali mbaya kule.
Na mimi nina hali mbaya hivyo hivyo. Kama huwezi kupanga zamu, nipe talaka, bora nibaki vile vile mjane kuliko kuwa nina mume alafu mwenyewe kwangu halali zamu, sihataki, nimechoka.
Mie si mtu mjinga mjinga kwamba ni wewe tu nakuacha. Sina tabia hizo.
Basi panga zamu. Huwezi zamu, nipe talaka nibaki ujane. Alona riski yake naye aje aoe. So lakini ushanioa leo hapa eti unaninyatia nyatia hivi kama unakuja kuniiba. Masuala hayo siyataki. Rudi ndani. Mume wangu, karibu.
Asante. Shika mzigo. Kuanzia saa hizi mie Dongo natamka rasmi kwamba wewe si mke wangu tena. Shakuacha talaka hizi tatu. Ushahidi huo. Kwa heri.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu zako.